NikkiWaPili ameandika kupitia akaunti yake ya Twitter, tweet ambayo naweza kusema ni mtazamo wake kwa kile ambacho anakiona kwenye muziki wa sasa. Ameandika tweet inayosomeka kwamba wimbo unatoka unapata views nyingi, kitu ambacho ni kizuri sana, lakini ninapousikiliza sijisikii kama nilivyojisikia siku niliposikiliza Zeze kwa mara ya kwanza, au Geto Langu au Jina Langu. Something is missing. Sasa anasema kwamba kuna kitu kinakosekana kwenye nyimbo za sasa hivi, kwa sababu akisikiliza nyimbo za sasa hapati ile flavor ama ile taste ya muziki ambayo aliipata kipindi anasikiliza Geto Langu. Huu ni wimbo wa marehemu Albert Mangwair, lakini Zeze huu ni wimbo wa TID Mnyama, na Jina Langu ni wimbo wa kwake Professor J. Hii ni tweet ambayo SNS tumeiweka kwenye peji yetu ya Instagram. Kama hujaifollow, tunatumia Simulizi na Sauti. So unaweza ukaenda huko pia ukaendelea kutufuatilia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuweki hapa vinaishia huko Instagram. Nakutana na maoni mengi sana hapa, kuna comments so far kama 46, ni muda mfupi tu tangu tumeweka hii. Huyu anaitwa 2214 ameandika, binadamu yeyote ladha hupungua kadri umri unavyozeeka. Namuelewa sana anapoifananisha Zeze na nyimbo za sasa. Isaac ameandika, kwa nini yeye asimbe? Mutashobi ameandika, du, kitambo hiyo. Kahanga JR ameandika, kuna nyimbo nyingi sana za zamani zina beat hizi za sasa. JO3II ameandika, hata baba yangu alikompea Zeze na nyimbo za Marijani Rajabu, hizo dalili za uzee tu. Mu.na6772 ameandika, sio lazima wote wakaimba Zeze, mambo yanabadilika. Sasa hivi ni kizazi cha watu wabadi, uwezi wachezesha Zeze wakaelewa. Mantisa ameandika, nyakati zenu zishapita, huu wasaa wa vijana. Paul Poscar Light ameandika, hata mimi namuelewa zaidi Nikki wa Good Boy, au niaje ni vipi? Najua wa zamani sio sawa na Joe wa sasa. Mary Hudson 33 ameandika, sasa asikize Zeze kwenye nyimbo ingine vipi? Utakuwa una matatizo. Hizi sio nyakati za Geto Langu, ni digital platform. This is 2021 not 19s. Salimu ameandika, ni sawa tu na kusikiliza nyimbo za weusi za sasa hivi, hazivutii sana kama kusikiliza nyimbo zao za weusi za zamani kama Gere, Nikam na nyinginezo. Eti sasa hivi weusi wana wimbo unaitwa Mbupu. Seriously? Alafu unataka zifanane na wimbo kama Zeze? Hao kina Nikki pia wajitafakari. Anyway, mtazamo wa shabiki. Miraji Rajabu ameandika, nyimbo zilikuwa chache na mzuka wa Bongo Flava ulikuwa juu. Kuna nyimbo zingetoka muda huu zisingesikika kabisa. Hadigarati ameandika, roho mbaya tu, hilo lingekuwa kwake angesema wapunguze ama. Aliandro ameandika, kwa hiyo wasanii wote waimbe kama Zeze na Geto Langu? Alafu mbona Zeze kila siku ndio wasanii wanaimba, au Zeze gani unazungumzia hapa? Alafu geto sasa hivi kawaida, zamani tulikuwa tunagongea sana mageto ya watu, lakini nao kila mtu ana geto lake. Sasa tutaambiana nini? Tony ameandika, kumbusho kwamba ushazeeka. Pascal Fred ameandika, that's true man. Nikki umelonga, mziki umekosa ladha zaidi ya fujo tu kama za kina. Anyway, haya. Kwa hiyo ni comments nyingi sana ambazo watu wameweka kwenye page yetu ya Instagram Simulizi na Sauti. Nataka uniambie wewe una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika NikkiWaPili, akisema kwamba nyimbo nyingi ambazo zinatoka zinapata views nyingi, lakini hasikii ile ladha ya muziki kama ambayo alisikia enzi za zamani, ambapo ngoma kama za Zeze, Geto Langu na Jina Langu zilikuwa zinatoka. Huu ni mtazamo wake. Wewe una mtazamo gani hapo? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.